Ujambo mwanamichezo, ni wasaa mwingine, karibu ndani ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Mimi ni Binti Po Imelda Po, karibu tupate taarifa mbalimbali za kimichezo. Lakini tunafahamu weekend hii kutakuwa ni na mchezo mkubwa, mchezo ambao ni dabi ya Kariakoo, moja kati ya dabi kubwa Afrika Mashariki na Kati, moja kati ya dabi ambazo ni kubwa miongoni mwa dabi kubwa kabisa barani Afrika ni Simba na Yanga, ama Simba akimkaribisha Young Africans katika dimba la Benjamin William Mkapa. Nitaenda kuungana na Ramadhani Mbwaduke, tutaenda kugusia eneo ambalo ni muhimu sana kwenye football, yani eneo ambalo linakuwa ni eneo muhimu sana sana sana, eneo la magolikipa. Tutaenda kumgusia Diarra pamoja na Musa Camara, golikipa wekundu wa Msimbazi, kile ambacho wamekionyesha hivi sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, na wote wakionekana kama wana aina moja ya uchezaji. Tutaenda kuzungumzia kuhusiana na hilo, kuhusiana na mchezo huo pamoja na wachezaji wote wawili ama nyota wawili, mmoja anatokea Mali, mwingine anatokea nchini Guinea. Tunapewa nguvu kubwa sana na Mambo Sasa Stationaries Company Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya stationaries. Wanapatikana Magomeni Mapipa, mkabala na kituo cha mwendokasi cha Magomeni Mapipa. Ukifika pale unaweza ukawapata Mambo Sasa Stationaries Company Limited. Ni wasambazaji na wauzaji wa vifaa vya maofisini ama vifaa vya stationaries. Wana mashine mpya kabisa Canon 350i. Hii ni mashine ina uwezo wa kuprinti, kuskani kwa wakati mmoja. Inaweza kufanya mambo mbalimbali kwa wakati mmoja. Shilingi 900,000 tu za Kitanzania unaweza kujipatia mashine yako. Wanafanya delivery nchi nzima na ofisi zao ziko kila mahali ama ziko sehemu mbalimbali jijini Dar es Salaam. Wapigie nambari za simu ambazo unaziona kwenye skrini yako, ndio nambari za simu ambazo unaweza kuwacheki na wao wakapata mawasiliano mazuri kuhusiana na Mambo Sasa Stationaries Company Limited. Mimi ni Imelda Po Binti Po. Tena kuungana na Ramadhani Mbwaduke tugusie kuhusiana na eneo hilo la magolikipa. Ramadhani Mbwaduke, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzima we?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na mimi pia ni mzima. Leo hii tumekutana hapa kwa ajili ya kuzungumzia eneo muhimu sana, watu wanasema sensitive kwenye eneo la mpira ama viwanjani, eneo la magolikipa. Na tunaenda kuwagusia nyota wawili, mmoja anatokea Mali, Djigui Diarra, na mwingine anatokea nchini Guinea. Mmoja kati ya wachezaji ambao wanasema wana aina moja ya uchezaji. Tuanzie hapo. Kwanza hao ni wachezaji wa namna gani na akiwa uwanjani wanakuaje, na baada ya hapo tutaendelea kwenye mambo mengine.
Hawa ni makipa ambao wa kiwango cha juu sana. Ni miongoni mwa makipa bora tulionao barani Afrika, sio tu Tanzania. Na ndio maana unakuta katika timu ya taifa ya Guinea, Musa Camara huwa ni miongoni mwao. Mechi hata waliocheza dhidi ya Ethiopia wanashinda mabao 3-0. Wachezaji wengi timu ya taifa ya Guinea wanacheza soka lao nje ya Afrika, wanacheza Ulaya. Hapa tunazungumzia kina Guirassy, tunazungumzia kina Agib Camara, tunazungumzia kina Conte. Yeye ni miongoni mwa wachezaji wanaopata nafasi katika timu ambayo ina wachezaji wengi kutoka nje ya Afrika wanaunda timu ya taifa ya Guinea, Musa Camara. Kwa hiyo unaweza kuona ni kipa wa namna gani. Lakini ni sifa hizo hizo pia ndizo anazo Djigui Diarra. Djigui Diarra, timu ya taifa ya Mali, wachezaji wake zaidi ya 90% wanacheza soka la kulipwa nje ya Afrika. Wengi wao barani Ulaya, katika ligi kubwa za Ulaya zile. Hapo unazungumzia England, unazungumzia Italy, unazungumzia Spain, unazungumzia Ujerumani, unazungumzia Ufaransa, ligi nyingine kama Uholanzi, ligi kama Uturuki. Yeye yumo Djigui Diarra, na sio tu anaitwa, ndio golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Mali. Kwa hiyo unaona tumekuwa na bahati ya namna gani katika ligi kuu Tanzania bara kuwa na makipa wa hadhi hii. Sasa juu ya wao wenyewe ni kweli wanafanana. Wao wanawapa jeuri walimu Miguel Gamondi, namaanisha Djigui Diarra kwa Yanga, na Musa Camara kwa kocha Fadlu Davids wa Simba. Jeuri ipi? Ni katika eneo la ulinzi, kwamba wao ni makipa. Umetoka kuzungumza makipa wa kisasa, ndo nataka nifafanue. Ni makipa, jukumu lao kubwa ni kuzuia mpira usiguse wavu. Basi hilo ndo namba 1, ndo jukumu mama kwa makipa wote katika mpira wa miguu. Lakini makipa wa kisasa wana majukumu ya ziada, sio tu kudaka kama nyani, kucheza mpira ili usiingie wavuni. Wana majukumu ya ziada katika ujenzi wa mashambulizi, kwenye build up. Wao ndo everything, ndo kila kitu. Wao ndo naiona mechi mwenendo wake, wanaiona timu nzima, wapi pana uchochoro kulingana na mpango kazi wa timu yao, mpira upite wapi kwa wakati husika, ili wapate nafasi ya kulifikia lango la wapinzani. Lakini wanaposhambuliwa wao huwa wanatoka katika eneo lao kama makipa, kwa sababu ukiwa katika eneo lako la kipa unaruhusiwa kutumia viungo vyote alivyokujalia Mwenyezi Mungu kuwa navyo, pua, mikono, kidevu, sia. Lakini Unapotoka kwenye eneo lile la goalkeeping area, kwenye eneo lako la goalkeeper lile, ndani ya 18 ukitoka, maana wewe ni mchezaji wa ndani, hauruhusiwi kutumia mikono. Ukitumia mikono hiyo ni foul, tunafahamu. Na unaweza ukapata na kadi kabisa, hata nyekundu, kulingana tu na umeshika vipi huo mpira. Sasa kwa sababu hiyo makipa wa kisasa huwa wanahitajika sasa kuwa na uwezo wa kuwa na uwezo mkubwa wa kucheza na mpira kwa miguu na viungo vingine mbali na mikono. Kwa lugha nyingine wanakuwa ni wachezaji wa ndani. Wanaofa nini wachezaji makipa wa namna hii? Ni kwamba wanaongeza idadi ya walinzi. Kwenye makaratasi unaweza kuona mpango kazi. Kwa mfano, Mwalimu Fadlu Davids wa Simba ni 4-2-3-1 mara nyingi, yani baada ya golikipa walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Mfumo huu pia ndio unaotumiwa na Mwalimu Fadlu Davids, amini Mwalimu Miguel Gamondi Mwargentina, kwa maana baada ya golikipa ni walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja. Mifumo hii mama huwa inanyumbulika kulingana na mwenendo wa mechi. Sometimes mwalimu anaweza kapanga 4-3-3, kunaweza ukawa na 4-4-2, inaweza ikawa na 3-5-2, lakini mfumo mama ni ile nataka kuieleza. Sasa katika ile ni ya kwanza ya ulinzi, mabeki tunasema wanne kwa Simba, kwa Yanga. Anapokuwa Djigui DIARRA golini, anapokuwa Musa Camara golini, inadanganya wapinzani. Wao sio wanne, ni watano, ambayo ni advantage kwa timu yenye kutumia makipa wa aina ya Musa Camara na Djigui DIARRA, kwa sababu wapinzani wanapokuja kufanya high pressing, tunasema shinikizo, wakija huku wanakuta kuna wachezaji watano sio wanne, kwa sababu ya golikipa. Golikipa anacheza mpira kwa miguu. Magolikipa wa hivi wala haoni tabu wala hawapati pressure. Imelda binti Paul akirudishiwa mpira akatuliza, akamlamba mtu chenga, akatoa pasi. Ukikaa vizuri anakupiga darzi. Camara anapenda sana mchezo. Djigui DIARRA pia kwake kabisa, wala ashindwi, kwa sababu unajua ukirudishiwa mpira ukitumia mikono nao si tatizo. Mabeki wanakuwa na uhuru na kujiamini kwa sababu wanajiona wana mchezaji wao, wana mchezaji mwenzao. Yaani kidogo tu hawaiti kukimbilia polisi ili hapana, wanaenda kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo wanaweza wakaenda movement ya mpira ikaenda ikikwama kule ikistaki, wanarudi wana restart, wanaanza upya kwa sababu wanajiamini kuwa na mtu anaitwa Musa Camara, kuwa na Djigui DIARRA. Kwa hiyo kwenye sifa hii wanayo sana, wote ni wazuri katika kucheza mpira kwa miguu. Ina faida yake na hasara zake, lakini faida ni nyingi zaidi. Matokeo yake kwa uwezo huu unafanya kuwa na vitriangle, vipembe tatu. Unajua pasi huwa zinachezwa vipi? Imelda na watazamaji wako MBWADUKE Stats Sport Next Level. Team huwa zina struggle kutengeneza vipembe tatu kadri mechi inavyochezwa. Pembe tatu zile zinasababisha muwe na uwezo kuwa na wigo mpana, mawanda ya kutoa pasi. Wapinzani akija mmoja dhidi ya nyinyi ambao ni mabeki wawili pale wakati mnapoanzisha mashambulizi, anapoteza muda bure na nishati yake, kwa sababu kwa kuwa na kipa tayari kuna pembe tatu, watu watatu mtapotezaje mpira wa mtu mmoja? Safa bwege tunaita rondo kama mazoezi, akija huku inapekwa kwa kushoto, akija huku inaenda huku, itabidi aongezeke mwingine, akija mwingine wanakuwa wawili wa upinzani, wakija kuja wawili bado jimpo watatu, lakini kuna options tena za mabeki wenu wa pembeni, wa beki wa kulia, beki wa kushoto, anaungana na beki wa kati katika kutengeneza hizo vipembe tatu, lakini kuna kiungo mmoja wapo katika viungo wawili ana drop. Kwa hiyo wapinzani wakija wawili tayari vyovyote vya hawezi kuleta hiyo pressing, shinikizo, ndio wanakuwa wameingia kwenye mfumo, kwa sababu nyinyi mnatamani mnavyocheza hivi mnawalingishia hivi. Kama utotoni ile mtu anakaa skrimu primary kuna alingisha wenzako kulamba aishi waje, wana entice, wanatamanisha wakija kosa, kwa sababu kule wanakotoka wanatengeneza nafasi, ndio pasi inapigwa kule walikotoka. Sasa hapa tunazungumzia kama ni timu pinzani imetuma wachezaji wawili kuja kufanya pressing kule, wanaacha shimo, mpira unapelekwa kule, ndio movement zinakwenda za mpira. Sasa sifa hizi zote wanazo Djigui DIARRA na Musa Camara. Ndani ya Simba unapozungumzia Camara, msimu huu Simba amecheza mechi ngapi? 5. Kacheza zote, kuonyesha namna gani amekuwa muhimu sana kikosini. Na kinachombeba zaidi sio tu kudaka kama nyani, hilo jukumu yuko vizuri, makipa wengi wanaweza, sio ndio majukumu ya msingi. Cha ziada kinachomfanya yeye awe wakati mwingine amshawishi mwalimu apate nafasi zaidi, naamini ni pamoja na uwezo wake huu, kwa sababu yeye ni unbeatable kwenye eneo, yuko vizuri kulinganisha na pengine na washindani wake katika nafasi Simba. Lakini kwa Djigui DIARRA vivyo hivyo, yuko vizuri mno na nina ushahidi. Musa Camara kabla ya kutoa Simba, natumia mfano tu alikotoka huko Horoya. Kwa ujumla ligi ya mabingwa barani Afrika CAF ameanza kucheza miaka ya nyuma kidogo. Kwa ujumla amecheza mechi 17. Katika mechi 17 alizocheza kapigiwa mashuti 46, kacheza save 31. Sawa. Inaonyesha kwenye majukumu ya kama kipa. Lakini huko mimi siko. Naenda kwenye eneo la kucheza kama mchezaji wa ndani ingawa yeye ni kipa. Katika mechi hizo 17 kagusa mpira mara 645.
Alitoa pasi 488. Katika pasi hizo 488 zilizofika pasi 267. Halafu katika hizo 267 alizowapigia wenzake na zikafika pasi 87 alizipiga kwa wenzake wakiwa katika nusu ya pili ya uwanja, kwa maana kwamba alilaunch, alianzisha mashambulizi moja kwa moja kutoka yeye golini. Kwa hiyo unaweza ukaona ndo makipa wa kisasa tunapozungumza ni katika maeneo haya. Ana contribute, ana assist, wakati mwingine ndo kiungo, kwa sababu hiyo ukipiga pasi maana yake inafika kwa mtu wa mwisho, ni kazi ya ni jukumu la kiungo wa ushambuliaji. Kwa sababu kwenye mpira pale nyuma tunasema build up phase, mnaanzisha mpira, katikati pale ni progression, mnauendeleza, alafu panaenda eneo la ubunifu, alafu iende kwa mshambuliaji. Sasa yeye kutoka kwa kipa ambako tunatarajia kuwe na build up, yeye anaivusha, inavuka mistari ya kiulinzi ya timu pinzani, inakwenda kwa mshambuliaji. Mipira 87 sio kitu kidogo katika mechi 17. Lakini hiyo haitoshi, kafanya clearances. Clearances sasa huwa inafanyika pale ambapo kipa anakuwa sio kipa, ni mchezaji wa ndani. Clearances kwa lugha rahisi ni kubutua mpira, kuosha, kuondoa katika eneo hatarishi uende katika eneo salama wakati wa mwenendo wa mechi. Sasa yeye katika mechi hizi 17 amefanya clearances 32. Yani amebutua mipira 32 kwa viungo visivyohusisha mikono, maana yake ni kichwa, miguu, akiwa kama mchezaji wa ndani. Huyu ni Musa Camara, rekodi zake, na ndio maana haikushangaza kuona Simba wakiacha makipa wote barani Afrika, kwa sababu msuli wa fedha wanao chini ya rais wa heshima Mo Dewji, wanashindwa nini? Unaona, wapinzani wao ni timu kutoka UNAF, ukanda kaskazini na Afrika Kusini, lakini hapa katikati Simba washindi kuchukua mchezaji, lakini wakamfuata Musa Camara. Ni kwa kuvutiwa na huduma yake hii, ili aendane vyema na kile ambacho alikuwa anafanya mtu kama Ayoub Lakred. Yes, kwa sababu ana provide pia uwezo huo. Yanga unapozungumzia Djigui Diarra, mifano yake unaweza kaangalia tu msimu uliopita katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga walicheza mechi 8 kutoka hatua ya makundi, tunakumbuka. Kundi D walikuwa na Al Ahly ya Misri, walikuwa na CR Belouizdad ya Algeria, lakini walikuwa na Medeama. Kwa hiyo ni mechi 6, robo finali mechi 2 dhidi ya Mamelodi Sundowns. Djigui Diarra kwenye hizi mechi 8 kuanzia hatua ya makundi alicheza mechi 7. Kwenye mechi 7 hizi Djigui Diarra alitoa pass kama kipa, pasi 224. Kwenye pasi 224 alizotoa, pasi 130 zilifika. Halafu kati ya hizo pasi 36 aliwapigia wenzake wakiwa katika nusu ya pili ya uwanja. Maana yake ndo kama nilitoka kueleza, yeye ana launch, anaanzisha mashambulizi kutoka golini kwake, anapiga kwenda mipira kwa kina Stephane Aziz Ki, ilikuwa kwa kina Joseph Gede Ginado ambaye hayupo hivi sasa, kwenda kwa Mzize, kwenda kwa Pacome. Ni aina ya makipa ambao jukumu linakuwa sio kudaka tu. Lakini sio hilo, mechi hizo hizo 7 Djigui Diarra alifanya clearances, kuosha mipira mara 9 katika mechi hizo 7, ambayo ilimfanya sasa katika makipa wote ligi ya mabingwa barani Afrika kuanzia hatua ya makundi, miongoni mwa makipa watatu waliofanya clearances za kutosha, yani waliotoka kwenye eneo lao wakawa kama wachezaji wa ndani, wakawa kama mabeki, kuosha mipira, kuinusuru timu yake katika matukio ya 1v1 au 3v1, vyovyote vile, kwa maana wapinzani wana idadi kubwa dhidi ya yeye mmoja golikipa au mshambuliaji na golikipa, mara nyingi hali kama hizi huwa ni goli. Sasa akikaa kipa akizubaa anasubiri mpira, atafungwa kama ilivyomtokea Samson Mbangula na Manula mechi mojawapo msimu uliopita, kama unakumbuka vizuri, Morogoro, uwanja wa Jamhuri. Manula alisubiri, akaja Mbangula akamfunga. Sasa inatakiwa katika kanuni hizi Manula naye mzuri, ila katika mechi hii nimetolea tu kama mfano ambao kwake ni hasi kwenye eneo hili, lakini Manula ni miongoni mwa makipa wazuri wa kucheza kama makipa wa ndani. Sawa. Sasa ukisubiri unakuwa na riski na kuwa kubwa ya kufungwa. Ukiucheza huo mpira tunakuhesabia umecheza saves, unapata ujiko. Lakini kwa kiasi kikubwa ukibaki na mshambuliaji wa timu pinzani, wawe wawili awe mmoja, umekaa unasubiri, mara nyingi wanakuini wakupeleka mpira wavuni. Kwa Djigui Diarra alifanya hizo clearances 9, akawa mchezaji miongoni mwa makipa watatu waliofanya clearances nyingi. Namba 1 walikuwa ni makipa wawili. Kuna Mustafa Shobeir wa Al Ahly ambao walikuja kuwa mabingwa, wao walicheza mpaka fainali. Mwingine aliyefanya clearances nyingi kuna anaitwa Alioune Badara Faty, golikipa wa TP Mazembe. TP Mazembe walikwenda mpaka nusu finali, tunakumbuka vizuri. Yeye naye alifanya clearances nyingi. Hao wote walifanya clearances 10 10 msimu uliopita ligi ya mabingwa barani Afrika. Djigui Diarra alifanya 9 wakati timu yake iliishia robo finali tu, haikwenda nusu finali wala finali kwa mechi 7 alizocheza. Sasa haya ndo yale tunasema zile sifa unazosema wanafanana, ni kweli katika maeneo haya.
Lakini Musa Camara urefu wake ni futi 6 plus, Djigui Diarra urefu wake ni futi 5 na inchi 10. Wote miguu yao yenye nguvu zaidi ni ya kulia. Wote mshambuliaji akienda ovyo ovyo anapigwa dals, anapigwa chenga, mpira unaanzishwa. Hasara zake kote sasa hapa tutazungumza kwa sababu wote wana tatizo hili. Makipa wazuri wa namna hii wakati mwingine wanatake risk. Ukipata washambuliaji au tuseme viungo wa ushambuliaji wa timu pinzani wanakuwa smart enough, wanaweza wakawakariri tu vizuri tu. Wanajua usi anajiamini sana, wanakuja mpira, anapiga chenga, mguu wake wenye nguvu ashajua. Camara ni wa kulia, Djigui Diarra wa kulia. Anaweza akaja akakufanyia pressing mchezaji wa timu pinzani wa Simba kwa Yanga, wa Yanga kwa Simba, kuhakikisha ule mguu wake wenye nguvu usitoe huduma. Yaani asipate nguvu ya kuosha wala kutoa pasi. Akaachiwa mpira ubaki kwenye guu la kushoto ambalo sometimes alina nguvu sawa na guu lake lenye nguvu zaidi la kulia. Akajikuta anatoa pasi fyongo ikanaswa, watu wakafunga. Anaweza akajikuta anapiga mpira hewa, watu wakafunga. Hiyo ni hasara mojawapo ambayo ni juu sasa ya wachezaji wa Simba, wachezaji wa Yanga katika kunufaika na jambo hasi hili la Camara, jambo hasi hili la Djigui Diarra. Unaweza kumtime mtu ajifanye kama mjinga hivi, anaenda ukitaka kupiga chenga kumbe washakustudy, washakusoma. Fadlu Davids ana timu pana sana benchi la ufundi. Miguel Gamondi ana timu pana sana benchi la ufundi, wanaweza wakawasoma wa makipa alafu akawa chanzo cha madhara kwenye timu zao. Hilo moja. Lakini pili, makipa wa aina hii huwa mara nyingi wanakuwa juu. Timu inapomiliki mpira, kwa mfano Binti Paulo iko juu kule inatawala mpira, kipa kweli atasimama kwenye goli lake pale akae? Sinabidi apande juu, kwa sababu timu hizi Simba Yanga zinatawala sana mechi. Mara nyingi zinakuwa dominant katika mechi, yani wao ndo watawala zaidi. Inategemea kwenye mechi hii nani anakubali awe wa pili, mmoja wa kwanza, kwa sababu yote ni mifumo ya kupata ushindi. Wewe ukakubali, wewe ukaacha possession, ukamiliki position, ukashinda vile vile. Simba Yanga katika mechi zilizopita kwenye ligi kuu zote wao ndo wanatawala mechi. Je, watakapoamua kutekeleza jukumu la pili, hilo ni swala tutakavyosubiri kwenye hiyo mechi. Sasa wakati wanatawala, wanamiliki zaidi mpira, kipa huwa anasogea juu. Ukipata timu pinzani ambayo smart, wanaweza kafyatua fataki kutoka huko huko, la juu linatiririka, kipa una ujanja, unageuka nyuma, unaukimbiza mpira wavuni. Kwa Simba na Yanga, faida ya kuwa na makipa aina ya Djigui Diarra, Musa Camara ni pamoja na hizo toka kuzieleza kwamba mbali na kutekeleza vyema majukumu kama makipa kuzuia mipira isiingie wavuni, lakini wao ni wazuri katika kuanzisha mashambulizi, wao ni wazuri katika kuongeza idadi ya wachezaji wa timu zao pindi wanapozuia, wanakuwa kama wachezaji wa ndani, kama mabeki pindi wanapozuia. Hii ndio faida yao, na bila shaka wakiwa kwenye viwango vyao bora, wakipata nafasi ya kucheza, basi mashabiki wa timu zote mbili, Simba, Yanga na wale neutral wanaopenda tu mpira wa miguu wataenjoy, watanufaika kutokana na kile watakachokionyesha kipa raia wa Guinea, nazungumzia Musa Camara, kipa raia wa Mali Djigui Diarra.
Umezungumza kwa uzuri kuhusiana na faida ya namna ambavyo wanaongezeka ndani ya timu na kuongeza mchango katika wachezaji wa kila timu katika upande wake. Lakini kuna changamoto pale ambapo anatoka, lakini mpira timu yake inapoteza mpira, timu pinzani inachukua mpira, wanapiga kamba za mbali. Kwa hivi karibuni katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Coastal Union na Mangushi wakasawazisha magoli mawili na magoli yote hayo yamefungwa kipa akiwa amesogea katika eneo lake. Sasa katika eneo hilo, hebu tupe ufafanuzi.
Na umeuliza vizuri sana, ni kweli kila kitu unajua, Binti Paul na watazamaji wako MBWADUKE Stats Sport Next Level, kuna faida na hasara, kuna pros and cons, sio? Sasa faida za makipa wa aina ya Djigui Diarra na Musa Camara nimeshataka kuzielezea, lakini changamoto zake ambazo unaweza ukaziweka katika hasara ni pamoja na hii. Iko hivi, makipa hawa wengi hupenda kuita makipa wa kisasa, sawa, tuseme hivyo hivyo, kwa sababu hawachezi kizamani, ile umekaa golini. Timu inapomiliki mpira, makipa hawa huwa hawapaswi kukaa kwenye mstari kabisa wa lango lao pale, wanasubiri mpira uje. Si ushanielewa? Zamani ndio ile anasema kipa asoma gazeti, anakaa kwenye nguzo, yani asubiri. Hapana, hapana. Iko hivi, makipa wa aina hii, timu inapomiliki mpira inashambulia, na hasa ipo katika nusu ya pili ya uwanja, wao hawapaswi kuwepo hapa, wanatakiwa kupanda kwa mbele kidogo, ili waungane na viungo wao ukabaji na mabeki wao wale ambao wanabaki nyuma kwa ajili ya kukabiliana na mipira kushtukiza. Wao wanakuwa ndo kama spare man, ndo kama wachezaji wa ziada katika kuzuia wachezaji wa ndani. Ikitokea shambulizi la kushtukiza, maana yake akijiposition sehemu sahihi, walau karibu na mstari ule wa eneo la 18, Inampa nguvu sasa kwenda kukabiliana na hilo shambulizi. Atakimbiza kama ni kushoto, kulia. Endapo mabeki wake wameachwa, yeye aweze akakaa huko anasubiri mpira uje, alafu kuwe na 1v1, yani situation ya hali ya kwamba mchezaji wa timu pinzani na yeye. Hapana. Kwa hiyo anakuwa kwa juu offline, wakati mwingine nje kabisa mstari wa 18, akiwa kama mchezaji wa ndani kukabiliana na mashambulizi ya namna ya kushtukiza. Na ndo mara kwa mara hutokea hivyo. Sasa lakini wakati mwingine mchezaji wa timu pinzani au timu pinzani wanakuwa smart. Wanajua makipa wa design ya Djigui Diarra, makipa design ya Musa Camara, makipa design ya Ederson Manchester City. Mifano iko mingi nitakutajia, makipa design ya Mustafa Shobeir na Mohamed El Shenawy, wote wa Al Ahly na wengineo. Huwa lazima watoke, kina Badara Fatu wa TP Mazembe. Wakitoka maana yake kama mna wapigaji wazuri wakachungulia vizuri, wanatakiwa wapige mipira ya juu ya kudondoka, projectile yake inakuwa kubwa kidogo ili mpira usiweze kuguswa katikati hapa, unaenda kudondokea huo mpira kamba. Na hapo sasa mara chache sana anastahili kulaumiwa golikipa anapofanya hivi. Anatakiwa badala yake apongezwe huyo aliyekadiria kwa usahihi akapiga mpira wa namna hiyo ukenda kuingia kambani, kwa sababu probability, nasibu ya kufunga kutokea mbali kwa mipira ya namna hiyo yenye projectile yenye mzunguko upinde wa juu ikaingia wavuni ni ndogo. Kwa hiyo hapa likitokea tukio la hilo, mnainua mikono mnampongeza aliyefunga. Mara chache sana lawama zinakuwa kwa kipa. Kwa mfano wewe unaosema mechi dhidi ya Coastal Union, ile bao la pili walofunga Coastal Union, binafsi sioni kana kwamba unaweza kumlaumu sana Camara, nazungumzia la pili, isipokuwa nampongeza aliyefunga kwa situation ilivyokuwa. Of course mpira ulikuwa katika nusu ya pili ya uwanja, lakini ilikuwa katika eneo ambalo yeye ilikuwa hakuwa sehemu mbaya, isipokuwa mpigaji alikuwa very smart ya kutumia hata sekunde nyingi kufikiria. Umekuja kamba, kapiga kamba hapo, ni fair play, unampongeza aliyefunga. Sio kila bao atahitaji lawama golikipa. Sawa, inaweza kuna namna moja ama nyingine, lakini mimi kwa maoni yangu ni kwamba nampongeza zaidi aliyefunga kuliko lawama kwa Camara. Lakini hizo ni miongoni mwa changamoto nazisema. Lau kama angekaa singetekeleza kile ambacho makipa wa aina yake wanatakiwa kufanya, akafanya kama zamani, kaa hapo hapo unasubiri huo mpira angecheza. Unajua, lakini sio hilo. Na lingine hujaniuliza ndio hilo kwamba wakati mwingine unaweza kuona huyu kipa anaita mbwembwe za nini, mpira wa kuosha, hata akapiga chenga atoe pasi. Ule ndio wanatumia kama mtego, mitego ya Yanga katika kuentice, kuvutia wachezaji wa timu pinzani waje ili waharibu shepu yao ya kiulinzi, alafu wapitishe mipira. Ni Djigui Diarra. Mtego wa Simba ni Camara. Anza kana mpira hadaki ili uje, yani ana mpango ufanikiwe, wewe njoo hapa mbeto katika kupigania yesi, anajiamini. Ukija upigwe chenga au atoe pasi. Lakini wakati huo mshatengeneza shimo kule ambako nyinyi mmetoka kuja kufuata mpira. Kwa hiyo sio mbwembwe. Mara mwingine sasa, huyu bwana tatizo lake mbwembwe. Hicho anachokifanya ndo Fadlu Davids anakitaka.
Ramadhani Mbwaduke, mpaka hivi sasa eneo la magolikipa kuelekea kwenye dabi linatoa hamasa kuelekea kwenye hiyo mechi, yani mtu unatamani kuitazama mechi kwa sababu ya eneo tu la magolikipa.
Yes, hii nayo ni mojawapo, kwa sababu kwa takwimu itakuonyesha kwamba hawa ni makipa ambao utatamani uone beto yao. Kumbuka mpaka sasa Simba amecheza mechi ngapi? 5, dakika 450. Zote, kila dakika, kila sekunde Camara ndo alikuwa langoni. Wameruhusu mabao mawili. Maana yake kwa wastani Simba wanaruhusu bao kila baada ya dakika 225. Kwa vyovyote vile, mbali ya timu kwa ujumla katika kukabiliana na wapinzani, lakini aliyekuwa langoni huachi kumpa pongezi zake, kwa sababu wastani bao moja kila baada ya dakika 225. Msimu uliopita Simba mechi 30 za ligi kuu waliruhusu mabao 25. Kwa wastani walikuwa wanaruhusu bao kila baada ya dakika 108. Kwa hiyo MPG, minutes per goals za kuruhusu kuconcede zilikuwa chini. Yaani wapinzani kwa wastani wanahitaji dakika 108 kamba. Lakini hapa tunapozungumza eneo hili na mali limeimarika kwa sababu wapinzani wanahitaji dakika 225 kwa wastani ili kufunga. Kwa hiyo hapa kipa huyu ana kitu. Djigui Diarra. Djigui Diarra msimu uliopita Yanga walikuwa mechi ligi nzima wameruhusu mabao 14. Maana kwa wastani timu pinzani walikuwa wanahitaji dakika 192 na sekunde 51 kufunga bao dhidi ya Yanga katika mechi 30. Si unaona, kwa sababu mechi 30 watazamaji wako sio wachanganyi. Mechi 30 tunazungumzia dakika 2700 kwa sababu 90 kila mechi mara 30. Dakika 2700 gawanya kwa mabao 14 walioruhusu ndio unapata wastani wa dakika 192 na sekunde 51 Yanga inaruhusu bao. Hapa tunapozungumza Yanga amecheza mechi 4, dakika 360, wamefunga goli 8, wapinzani hamna hata goli moja waliofunga. Kwa hiyo kwa wastani mpaka dakika hii Yanga Dakika 360 hakuna goli la mpinzani. Nani anayefanya kazi? Ni timu katika uchezaji wake, sawa, credit, lakini huwezi kumwacha alokuwa langoni, kwa sababu sio kwamba hizo mechi zote hamna shuti lolote limepigwa kuelekea langoni kwa Yanga. Aliyecheza dakika zote 360 kwa kila sekunde ni Djigui Diarra. Sasa ndo wanakutana, nani atakuwa botched, nani ataruhusu bao kutokana na wapinzani wanapokutana, timu hizi zinapokutana hivi. Prince Mpumelelo Dube, Stephane Aziz Ki, Peodoh Pacome Zouzoua, Clement Mzize Walid, Mudathir Yahya Abbas anapopanda, wote hawa dakika 90 wasifunge hata bao. Wasipofunga huwezi kumwacha Camara. Kiwango cha Camara kitasaidia sana kuwafanya hao niliowataja wasilete balaa. Kuna Max sijamtaja, wasilete balaa. Boka huyo ni beki kama kiungo. Lakini fikiria kuna Leonel Ateba Mbida, kuna Jean Ahoua, kuna Joshua Budo Mutale, kuna Steven Desse Mukwala, Augustine Okejepha akipata nafasi ya kucheza naye anaagiza mashuti kutoka mbali. Deborah Fernandez Mavambo mpaka dakika ashapiga mashuti matano, sio ya kutokea mbali. Lakini msimu huu kuna mtu tutamjadili, nahodha Mohamed Hussein Tshabalala. La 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 la. Ni beki tatu siku hizi ndo kama playmaker, yeye ndo anafika huko anafunga, ana assist hata timu ya taifa. Nakumbushia mechi na Kongo waliokaribia karibia kutupa raha wa Tanzania alikuwa ni Tshabalala, anakutwa kule ambako kulikuwa na penalty claim, ni beki tatu. Naye anafika kwenye ligi hapa tayari ashafunga goli, ashatoa maasisti.
Sababisha penalty.
Yote haya Simba dakika 90 wasipate chochote na Yanga. Wasipopata Djigui Diarra nafasi yake. Sasa yote kwa pamoja, Edwin Charles Balua sijamtaja. Hawa wote kwa pamoja wanafanya, achana na hizi sehemu nyingine zote za uwanjani, pana uhondo wake pale kwa Musa Camara, pa Djigui Diarra. Bonge la mechi zinakuja kwa sababu wote wapo kwenye kiwango bora sana kwa mtazamo wangu. Yeah.
Shukrani sana.
Shukrani jazila.
Mtazamaji wa Mbwaduke Stats, ni tuko tunazungumza na Ramadhani Mbwaduke kuhusiana na kuelekea katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, watani wa jadi Simba na Yanga, lakini tulikuwa tunagusia eneo la magolikipa. Golikipa kutoka Young Africans raia wa Mali ndio tulikuwa tunamzungumzia pamoja na Musa Camara kutokea nchini Guinea. Wote kwa pamoja ni magolikipa namba moja katika timu zao mpaka hivi sasa katika michezo ambayo wamecheza. Ametoa data kamili kuhusiana na wao, ameonyesha namna ambavyo wote kwa pamoja wanacheza na faida na hasara katika uchezaji wao, lakini ndo magolikipa wa kisasa ambao tunao hapa nyumbani Tanzania. Tunapewa nguvu kubwa sana na Mambo Sasa Stationery Company Limited, wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya stationery, lakini sasa hivi wana Canon 350 i. Hii ina uwezo wa kuprinti, kutoa photocopy, kuskani kwa wakati mmoja. Yaani vitu vyote hivyo vinafanywa kwa wakati mmoja, na ni mashine moja yenye uwezo. Shilingi 900,000 tu za Kitanzania ndio fedha taslimu ambazo unaweza ukajipatia mashine yako. Fika Magomeni Mapipa, mkabala na kituo cha Magomeni cha mwendokasi cha Magomeni Mapipa. Ukifika pale unaweza ukawakuta Mambo Sasa Stationery Company Limited wanapatikana pale. Lakini nambari za simu unazoziona wapigie simu, wanafanya delivery bure mikoa yote hapa nchini Tanzania. Mimi ni Binti Poi Meldapo, nilikuwa na Ramadhani Mbwaduke. Tuna la ziada, lakini endelea kusalia na sisi.